Wananchi wa wilaya ya Geita mkoani Geita wameiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuongeza muda na mashine ili watu wote wenye sifa waweze kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa mfumo mpya wa BVR. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inaarifu zaidi.
Baadhi ya vituo wananchi walifikia hatua ya kuanzisha vurugu baada ya kuona wanakaa zaidi ya siku 2 vituoni bila kuandikishwa, hali iliyolazimu jeshi la polisi kuingilia kati. Channel 10 ilishuhudia askari polisi wakiwa na bunduki za moto katika baadhi ya vituo wakiwapanga wananchi ili waweze kupata haki yao ya msingi. Wananchi hao wamesema kuwa upungufu wa mashine pamoja na muda utasababisha watu wengi kutojiandikisha, na hapa wanaeleza.
Kwanza toka juzi tulikuja usiku tukalala, jana tumeshinda hapa hatujaandikisha, leo tena tumekuja usiku kwenye saa 2 tumelala hadi muda huu hatujaandikisha. Na hiyo mashine ilikuwa imeharibika, ndio imekuja sasa hivi ndio wameanza utaratibu sasa.
Kama siku zenyewe zimeshaisha, sasa hivi ni siku ya 4. Sasa zimebaki kama siku 3. Tutaandikisha watu wote kweli.
Msongamano mkubwa, muda wanatoa mchache. Muda wanapotoa mchache ule mtaa, siku zinaisha, watu wanaamka saa 10, saa 8 wako kituoni.
Wanatupa tena kabobo kwamba mashine imeharibika. Haya, tunawaambia kwamba hebu fuatilieni. Wanaanza tena ukali. Wanasema kwamba wao wamewakamata mawakala, sijui nani wakala aliyekamatwa hapa.
Wajitahidi kutoa watu wengi ambao wataweza kufanya kazi ya kuandikisha watu, maana watu ni wengi. Watu ni wengi ambao wanahitaji kupata hizo kadi.
Afisa msimamizi ambaye ni mtendaji wa kata ya Kalangalala amesema kuwa tatizo la vifaa ni la tume, ila wananchi wanaharibu taratibu wenyewe.
Swala la malalamiko sehemu zingine ni wananchi wenyewe wanasababisha tatizo, sababu wakikomba utaratibu pango utaratibu, wengine wanakuja na utaratibu mwingine tofauti. Kwa hiyo hata wananchi wenyewe wanachangia. Swala la mashine nadhani ni tatizo la tume. Mashine hazitoshi kwa kweli, sababu watu ni wengi, mashine ni chache.
David Ramadhan, Channel 10.